Niwaombe wanachuo, mko hapa kwa ajili ya shule, tekelezeni wajibu wenu, msipoteze muda wenu katika masuala yasiyo na tija. Serikali iliyopo sasa hivi madarakani ni serikali ya Magufuli, na Magufuli ndio rais wa awamu ya 5 na ni mwana CCM. Kwa hiyo swala la kujenga mabweni ni kutekeleza ilani ya CCM. Huo ndio ukweli na utabaki kuwa ukweli. Sasa niwaombe wanachuo vijana, tumewapa mkopo watu 6,600. Nitasikitika sana kama hii mikopo ya kutoka kwa wananchi maskini tunaileta kwa ajili ya kusoma ninyi, msome shule, mtumie muda wenu katika kufanya mambo ambayo hayaendani na yale mlioyaletewa hapa. Huo ndio wito wangu. Bahati nzuri mnaenda vizuri, msivigeuzi vyuo vikawa maeneo ya kufanya siasa. Maeneo ya vyuo ni kusoma na kufanya research. Hilo ndio ombi langu. Mimi nakumbuka tulipokuwa chuo kikuu, kila palipokuwa pakitokea kunji, walikuwa naita kunji. Ilikuwa ni nyakati tunapokaribia mitihani. Na wale vilaza ambao walijua kabisa ameshashikwa makarai mengi kule, anajua yakitoboka hata disco, wale walikuwa ni very front katika kufanya fanya hizo fujo, ili kusudi wakifukuzwa wafukuzwe wote. Wanangu, vijana wangu, msiende kwenye direction hiyo. Timizeni wajibu wenu, someni. Yale mengine mtayakuta tu, siasa mtazikuta tu, mtazikimbia wenyewe. Pigeni shule. Lakini pia msiingie kwenye mikumbo. Kila mmoja amezaliwa na baba yake na mama yake, anayajua maisha alikotoka. Hapa tumekutana tu, kila mmoja na maisha yake. Someni, pasua misonge. Serikali iko hapa kwa ajili yenu, kuwahudumia ninyi. Ninyi ndio taifa la leo na kesho na kesho kutwa. Kazingatieni hilo. Lakini nataka niwaeleze kiukweli, kama patatokea chuo chochote kinafanya fujo, mimi huyu wala sita kufukuza, na nikifukuza sifahamu nitawarudisha lini, ili kusudi mkajifunze namna ya kusoma. Hili siwatishi na waeleza ukweli.